Gachagua alisema atamalizana na Raila forever. Yeye mwenyewe alisema. Leo hii Gachagua ndiye analia ametupwa. Na mimi nataka niambie watu wa Mount Kenya. Mr. Speaker, mambo ya Gachagua. Gachagua si kiongozi. Hiyo nawaambia for free. Watu wa Mount Kenya, tafuteni kiongozi mwingine ambaye atawaongoza. Lakini Gachagua, huwezi kuwa kiongozi Mr. Speaker, ambao unatetea watu wa kwako peke yake. Gachagua amefunga siku kwa Wakikuyu. Mwingine ameleta hapa mada akasema ati mgomo imekuwa Mount Kenya. Inakuanga nini?
Endelea.
Mwingine ameleta hapa mada akasema ati mgomo imekuwa Mount Kenya ya majani.
Mimi yatima, mtu ananipiganga kila siku.
Watu wa Mount Kenya
Na unakula pesa yangu. Kama wewe ndio bosi wana hawa, tutakutana usiku wa manane. Kuanzia leo, kuanzia leo, leo, leo.
utapigwa hapa tena uanze kulia. Shida yako ni nini?
Sipigwe hapa tu. Mimi naenda kumsalimia.
Ama umetegemea watu watakutetea?
Haijalishi, tunaenda kumsalimia.
Huyu jamaa siku moja inafaa mwache apigwe ndio aogope watu kwa hii dunia.
Malizia, malizia.
Aheshimu watu.
Malizia, malizia.
Mr. Speaker, nikimalizia, kuna mtu amesema ati Mount Kenya wamekuwa wamegoma kwa sababu ya majani. Nyinyi watu wa Mount Kenya, si kwa ubaya na si mambo ya ukabila. Wenye songa songa anasemanga mimi napiga siasa ya ukabila.
Kanga wewe pia kutaja jina yangu.
Mimi kwa sababu nikiongea unasemanga ni ukabila. Mimi siongei kwa siasa ya ukabila. Kwanza napenda vijana tushikane. Lakini Mount Kenya mmekuwa kwa serikali. Kenyatta alienda 15 years. Kibaki ameenda 10 years. Uhuru Kenyatta ameenda 10 years.
Wakajenga barabara na hospitali mingi sana iko sawa.
Hiyo ni 35 years. Watu wa Mount Kenya wamekuwa kwa serikali. Ni nini hiyo mapresident wenye wameenda 35 years hawajafanya Mount Kenya yenye wanataka Uhuru afanye, Ruto afanye saa hii?
Tunajua tamu ya uongozi.
Ruto ako na akili. Siku ya Jumapili anajua kule ni watenda dhambi, anaenda na Biblia. Mount Kenya ni watenda dhambi, anaenda kuambia mwachane na Muratina. Jumatatu Mount Kenya, Nyanza, anaenda Mount Kenya na Western. So mimi nataka niambie watu wa Mount Kenya, muache kututomba akili. Wacheni kututomba akili zetu. Tulieni kwa hapo kwa upinzani. Ile uchungu mnasikia saa hii ndio sisi tumesikia tangu Kenya ipate independent. Mjaluo hajai kuwa kwa serikali.
Niko na swali.
Ngoja nimalize.
Babu, babu.
Wacha nimalize uniulize.
Wacha tuongee baadaye.
Mjaluo hajawahi kuwa kwa serikali.
Babu.
Na Ruto, mimi nakupigia makofi kwa sababu watu wa Mount Kenya walikuanga kwa treasury every year. Unasikia Njoroge, Kamau, Njuguna, Mwangi, sijui nani.
Okanga unalisomea.
Raundi hii, songa songa. Raundi hii Mjaluo ndiye amekalia pesa treasury, anaitwa Mbadi.
Summarize, summarize.
Na 2027 nyinyi watu wa Mount Kenya nyinyi tunaenda kukabiliana na nyinyi. Mwisho, Mr. Speaker, let me finish that.
Okanga maliza tu.
Ni nini? Nataka nimalizie na mambo ya Morara.
Kwa dakika 2.
Morara kwa hizo dakika mbili, bwana, mimi napinga Morara anafanya biashara na Wakenya. Nampinga. Ni kampeni gani wewe mwenyewe unasema unaenda peke yako individual? Umesha upinzani ujukumu, mimi nataka nikuachue.
Tuko connect na huyu uende na yeye.
Mpinzani, ukitaka kufanya kazi ya upinzani Kenya, huwezi enda lonely.
Sunday anakuja Jacaranda.
Huwezi enda peke yako. Lazima ukuwe na watu nyuma yako. Mimi nawahakikishia leo hii kwa hii bunge, na naongeanga mnasema mimi sijasoma, ni sawa, mimi ni mjinga. Lakini 2027 Morara atakuwa na Ruto akifanya naye kazi. Morara huyu mnasema ati anatetea Wakenya.
Ni haki yake.
Morara amefungua adui ya ngapi? Kisii 5. Adui 1. Sisi tuko na connection hii Kenya. Adui ya ngapi? Kwa ile pesa walimchangia Amefungua hardware ngapi? Workshop ngapi? Anafanya biashara na Wakenya, na hiyo ndio mimi nimesema afadhali hapa Jacaranda, vijana wa hapa tumekufa na Wakenya. Wakenya wasimame na sisi, tumetosha kufanya upinzani. Morara ametoka wapi? Ameshikwa wapi? Stupid wewe. Sasa huyu anataka wewe, amefutwa kwa muhindi ako na hasira.
Tafadhali muda.